Naendelea kuwapongeza chama cha Chadema kwa kuweza kufanya ile tamati ya kuchafua kabisa swala zima ambalo limekuwa likiendelea ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kukanusha, yani kama ilivyokuwa, yani kwa sasa hivi ukisikia kumechafuka ndani ya maandamano, yani hakuna la ziada mpaka sasa hivi, ila ni tamati na mwisho kabisa, hakuna kitu ambacho kwa sasa hivi kitaendelea ndani ya chama cha Chadema. Manake imekuwa ni taarifa ambayo iko updated kabisa, lakini pia ikiwa ni info ambayo iko real, lakini pia ni jambo ambalo pia limeweza kuwafikisha Watanzania katika kilele cha furaha kubwa sana, kwa sababu kama chama pinzani kimeweza kufikisha ujumbe ambao kinahitaji kwamba kwa sasa hivi kwamba acha amani ya taifa iweze kutawala. Manake kama ni swala zima ambalo litakuwa ni katika hoja na sera tofauti tofauti, manake watakutana katika makutano, lakini pia watakutana katika uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini mpaka muda huu na mpaka sasa swala zima la kuleta uchochezi ama kuleta zile itikadi za maneno kuweza kuwachochea wananchi hazito kuwapo tena mpaka mwaka huu unaisha, lakini pia mpaka uchaguzi utakapoanza. Manake ni taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya chama Chadema kupitia pia mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na viongozi wengine kama Tundu Antipas Lissu ambaye pia ni miongoni mwa kiongozi ambaye ameweza kuliweka sawa kwamba kwa sasa hivi kama kulikuwa na ule mchafuko wa maandamano, lakini mpaka muda huu ni kwamba ishu na mambo yote yatakuwa shwari na mambo yatakuwa mswano kabisa, kwamba hakuna bifu, hakuna unafiki, bali acha sera zitawale na wananchi watajua ni wapi pa kuchagua, kwamba ni chama cha CCM, chama cha Chadema ama ni chama cha ACT Wazalendo, lakini pia na vyama vingine ambavyo pia vitakuwa ndani ya listi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Tukutane kwenye ushauri maoni ndani ya platform yetu ya Hatuboy Media, and this is how we do.